Eleze changamoto ya barabara.
Kwa majina naitwa Ezekiel Mara Mole. Mimi ni dereva katika eneo hili la Sura. Tumekuwa tunabeba karoti kutoka huku mashambani, lakini sasa changamoto kubwa ni barabara hii kuharibika, maana serikali kama ilishasahau barabara hii haipitiki kabisa, na unakuta hata wakati wa kutoa karoti inabidi isomolewe na toyo kiasi ambayo ni gharama kubwa, hata wananchi wenyewe wakulima wanapata shida kwa sababu gharama inakuwa kubwa sana na faida hamna tena, ni hasara kubwa sana katika barabara hii. Hivyo tunaomba serikali kama serikali ituangalie sana kwa jicho la pili.
Na wewe huwa unapata changamoto gani kama dereva?
Changamoto iliyopo, magari yanakwama, unaweza kukaa hata hapa siku 3 bila kutoka, na mvua nayo inavyonyesha.
Na barabara hii ina umuhimu gani kwa uchumi wa Meru?
Barabara hii ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu karoti zote zinatoka hapa. Ndio soko kubwa linalolisha pale Dar es Salaam kwa karoti ni eneo hili la Sura.
Na gari zikikwama, kuna gharama yoyote ambayo labda mnaingia kwa ajili ya kuikwamua?
Kuna gharama kwa sababu mpaka utafute matrekta ya kufuta.
Usipokutana na wananchi kama hivyo.
Usipokutana na wananchi, basi itabidi ukatafute trekta la kukwamua gari.
Kwa hiyo ni gharama.
Ni gharama kubwa.
Wito.
Maana unaweza ukaitishwa hata mpaka 100,000.
Habari hii inatokea wilayani Arumeru katika halmashauri ya Meru. Anaripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Wananchi wa kata ya Songoro katika kijiji cha Sura, halmashauri ya wilaya ya Meru mkoani Arusha, wamedhamiria kuandamana kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Arusha ikiwa kero yao ya ubovu wa barabara iliyodumu kwa takribani miaka 7 haitatatuliwa.
Asante mtangazaji na mwandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa George Peter Pallangyo, ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Sura na nimekulia hapa Sura, ni mkulima, ni mfugaji na kwa sasa ni mtu mzima tayari. Kwa maana mtu mzima ina maana kwamba na zaidi ya umri wa miaka 50. Lakini kero kubwa tulio nayo, tuna kero ya barabara yetu ya Sura, barabara ambayo inazalisha mazao ya kibiashara kwa wingi sana, ikiwemo zao la karoti na viazi. Lakini tunao wakulima wa mahindi na maharage. Barabara hii inaunganisha barabara kuu ya Arusha Moshi kupandia barabara ya Ngwaranga kuingia kata ya Poli kijiji cha Ngwakirika, lakini imepanda mpaka kuunganisha na shamba la miti la forest. Sasa mazao mengi ya forest yanayotokea kule yanategemea kupita kwenye barabara. Na mazao haya ni kama magogo yanayovunwa, kuna mbao zinazotokea kule, lakini vile vile kuna viraka ambavyo vinalimwa kule kwa ajili ya kutunza hii miti michanga inayooteshwa. Yale mazao ya viazi na mahindi vile vile yanategemea kupita kwenye barabara. Kwa hiyo kiujumla barabara hii ni mbovu na iko kwenye mpango wa TARURA. Iko TARURA, lakini TARURA mara ya mwisho kuja ukarabati barabara ilikuwa 2017. Leo hii tunapoongea ni miaka 6. Hatujawaona na hakuna kinachoendelea. Mtangazaji, kama sikosei, utakuwa umeona msururu wa wananchi hawa ambao naweza nikasema kwamba ni wamachinga au ni watu wakulima ambao wanategemea kipato kidogo sana. Lakini wao ndio wako barabarani usiku na mchana kuhakikisha kwamba yale mazao kidogo yanayopatikana kwa shida kutoka huko mashambani yanasafirishwa kwenda sokoni. Na zao hili la karoti limeingiza hela nyingi sana halmashauri ya Meru. Kama sikosei, siku moja mheshimiwa mbunge aliongea kwenye bunge akasema kwamba anapongeza watu wa Singisi kwa kulima karoti. Lakini alitudhalilisha sisi watu wa Sura, maana 75% ya zao hili linalimwa hapa kijijini kwetu hapa Sura. Kwa matamshi yake hayo ilifanya watu wa Singisi kupata barabara ambayo ilikuwa barabara hii iwe ndio badala ya barabara ya Singisi. Mwandishi wa habari, naamini kwamba kilio chetu kitafika mahali panapohusika. Mama Samia tunamdhamini sana yule mama na yuko vizuri.
Lakini wasaidizi wake nadhani wanamwangusha sana yule mama. Mheshimiwa Rais yuko vizuri, maana nilisikia siku moja kwenye vyombo vya habari alisema kwamba kwa mvua hizi zinazonyesha TARURA iende vijijini kakagua miundombinu ya barabara iliyoharibika wazirekebishe. Hatujawaona. Barabara hizi zilipoharibika sana, mimi mwenyewe kama mdau niliongea na mheshimiwa diwani kwamba kuna kitengo cha maafa halmashauri ya Meru, lakini kitu cha ajabu hatujawaona mpaka sasa hivi. Mtangazaji, tuna mambo mengi sana ya kuongea hapa. Ni mibaya, miundombinu ya barabara ni mbaya. Lakini niliposema la Mama Samia, Mama Samia sisi watu wa Sura hapa ametambua kilio chetu, akatupa mradi wa maji wenye zaidi ya milioni 100 na lakini mradi hizi hela zilitoka mwezi wa 5 mwaka jana, zimezunguka we, wananchi hawana taarifa yoyote ya mapato wala matumizi wala kinachoendelea. Hivi juzi, leo ni siku ya tatu, ndio tumeona maji yanabubujika hapo mlimani hapo kwenye mashamba ya forest, na hakuna mwananchi yote anayeishi kule. Ni maji tu yanabubujika huko porini. Sijui sasa kama Mheshimiwa Rais ameona kilio cha pori au amesikia kilio cha wananchi. Hilo ninalo naomba nalo lifike mahali husika. Kwa hiyo sisi kilio chetu kikubwa, mwandishi wa habari, ni viongozi waje Sura. Mkuu wa mkoa bahati nzuri wala hata hajabadilishwa, ndiye huyo huyo aliyekuwepo alipokujaga hapa, ndiye huyo aje Sura, kwa sababu siku hiyo alidanganywa akaambiwa kwamba pesa ya maji hiyo milioni 108 ya ukarabati, kumbe ni uongo. Huo ni mradi ambao ulikishaanzishwa na wananchi hawa, wakachanga hela zao wakaenda kulipia maji, wakawa na kibali cha yale maji, serikali ikawaunga mkono. Mwandishi wa habari, tuna mambo mengi sana ya kuongea hapa. Waje.
Jina mimi naitwa Terevaeli Senyaeli, mwananchi wa kijiji cha Sura. Changamoto ya barabara ni kubwa kwa sababu barabara yetu imetengenezwa mwaka 2017 na TARURA. Tangu muda huo walivyoitengeneza hatujawaona kutusaidia kuzibua mitaro, hatujawaona kuirudia barabara yetu, kwa sababu barabara hii tunaitumia kwa mazao tunayotoa shambani ya mboga mboga. Kwa sasa hivi mkulima huyo huyo ambaye amelima kwa shida, mazao yake yako shambani. Kutoa ile mazao shambani kwa pikipiki imetoka kwenye shilingi 3,000 imekwenda kwenye shilingi 20,000. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho yule mwananchi anachokipata. Kwa hiyo kilio chetu ni serikali yetu pamoja na halmashauri yetu ya wilaya ituone kwamba tunaumia. Kile kipato ambacho tungelikipata kusaidia familia zetu kinaishia kwenye usafiri, kwa sababu barabara ziko katika hali mbaya. Kwa hiyo lazima watusikilize na sisi kwamba tunaumia. Na ukijaribu kuangalia hizi mboga mboga tumelima zitusaidie kuwapeleka watoto shule, lakini hela yote imeshaishia kwenye usafiri. Tuhamishe mazao kwa trekta, tuhamishe kwa kutumia vijana, tuhamishe kwa kutumia pikipiki, na inapofika sokoni inafika kwa hali ambayo sio salama sana. Kwa hiyo hata yule mnunuzi wa sokoni anaiona sio sawa sana. Kwa hiyo tunatazamia Januari mbaya kwa utaratibu wa kishule, kwa sababu yale mapato ambayo tunatumia kupeleka watoto shuleni kwa sasa hatuna tena, tumemalizia kwenye usafiri. Kwa hiyo serikali iangalie hilo kwamba tunapopeleka watoto shule Januari, kwa kweli hali itakuwa ni mbaya, kwa sababu kile kipato ambacho kwa tunakitumia kimeshaishia huku barabarani. Kwa hiyo serikali tuangalie kwamba wakitutengenezea barabara kuna nafuu ambayo tunapata, na si hilo tu kupitia barabara yetu sisi wenyewe, kwa sababu ni wazazi mahali tunakokaa, halmashauri yetu hii ya wilaya, kuna mambo muhimu ambayo yangetusaidia zaidi ya pale ambapo tumefikia, na mazao ambayo tunazalisha yanatolewa ushuru. Kwa hiyo wangetusaidia na sisi tungezalisha zaidi na halmashauri ingepata ushuru mkubwa zaidi.
Asante. Mi kwa jina naitwa Sara Sabuni, ni mzaliwa wa Sura. Nimekulia hapa, lakini kero zetu ni nyingi kwa kweli, mojawapo ikiwa ni hiyo barabara. Wakina mama wanateseka, wanaoenda hospitali, wajawazito wengine karibia wajifungulie barabarani. Misiba ikitokea pia kupandisha maiti huku inakuwa shida, maana barabara zimeharibika. Lakini wanaoshusha mizigo sokoni wakina mama, maana wamechukua mikopo ya serikali, wanakusanya ile mizigo, wanashindwa kufikisha Tengeru.
Kwa hiyo pia kulipa ile mikopo inakuwa shida. Sisi tungeomba serikali ituone, Mama Samia atuone, sisi wakina mama tunalia, barabara ni mbaya, viongozi wetu hatuwaoni, tuliwachagua kwa upendo na tunawapenda, hatuwaoni kabisa. Yani wametutelekeza, yani tulivyowapa kura hatukuwaona tena kabisa. Imekuwa kama vile yani walitamani tu zile kura zetu. Lakini tunaomba Mama Samia hapo alipo na viongozi wengine wa ngazi za chini walioko chini yake wajue kwamba wanakijiji wa Sura wanaumia, wanavuna mazao lakini uuzaji wake ni mgumu, maana mpaka ufike sokoni unatumia gharama kubwa. Yani kama hizi karoti mpaka mtu afike sokoni pale chini inauzwa kama 70,000, lakini akirudi nyumbani labda ana 20,000 tu, hela yote imeishia barabarani. Na mwezi wa kwanza anataka ampeleke mtoto shule. Hiyo hela ukiangalia kweli kwa hali ya hapa kijijini haitoshi. Kwa hiyo mwezi wa kwanza inakuwa ni kukimbia kimbia, mkulima hana tena ada, hana nini, ana ng'ombe hana pa kuuzia. Kwa hiyo tunateseka kwa kweli. Kwa hiyo hilo la kwetu ndilo hilo kubwa sana.
Kwa majina naitwa Sadikieli Solomon Ayo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Sura. Mimi nimeongoza tangu 2014 mpaka sasa, lakini kiukweli changamoto yetu kubwa ni barabara. Na barabara huwa tunafuatilia sana. Ukilinganisha tuna mazao ambayo yanapatia kipato serikali, tunafata sana kuomba kwamba turekebishe barabara yetu. Lakini kwa mara ya mwisho tulirekebishiwa 2017 ndio tuliwekewa kifusi ambacho unakiona kimeshaisha. Na hiki unachokiona huku hapa mtoni tuliweka kwa nguvu za wananchi. Ni wananchi ndio walifanya hiyo kazi. Tunalia mara kwa mara kumsumbua diwani, kusumbua mbunge, kusumbua halmashauri, tutengenezwe barabara kwa ajili ya zao letu ambalo liko shambani. Sasa hivi ukilinganisha na mvua zilivyonyesha, tumepata gharama kubwa mno. Kubwa mno. Gunia moja kufika hapo Tengeru ambao ni sawa na kilomita 10 na linatumia mpaka 20,000, 25,000 kwenda juu. Lakini acha zile gharama za kusomoa pale shambani mpaka ifike barabarani. Kwa hiyo gunia moja unakuta inafikia mpaka kwenye 30,000, 30 na 35. Kwa hiyo mtangazaji, tunachokiomba kikubwa ni serikali tusikie kilio chetu. Nimewatesa wananchi mno. Kwa sasa tuna kazi ya kufanya pale shuleni, tuna kazi ya kufanya zahanati, lakini hata usafiri kufikisha material imekuwa ni shida kubwa. Kwa hiyo nimewaomba wananchi kwa kuwaomba waweze kuzibaziba angalau sehemu zile chache, lakini bado tunashindwa kutokana na changamoto za mvua. Ili yale material angalau yafike zahanati, tutengeneze nyumba ya mtumishi, lakini na shule pale tukarabati. Lakini bado inashindikana, japo wana moyo kweli wananchi wangu na wamejitahidi kwa hali na mali, lakini kwa sasa na mimi nanyosha mikono, naomba serikali itusaidie, lakini na viongozi watusikie, kuanzia diwani, mbunge, watusikie kwamba tuna kilio kikubwa cha mazao yetu yaliyoko shambani mpaka sasa yako shambani. Lakini pia tuna kilio kwamba tumepewa hela na serikali lakini material hayafiki site. Kwa hiyo niombe sana watusaidie barabara yetu ikamilike. Na wakulima wakubwa wa karote tusidanganywe, ni kijiji hiki ndio wanalima kwa asilimia 75 mpaka 80, lakini tulisikia mbunge akisema wao Singisi ndio inalima karote. Hilo jambo lilitukera, hilo jambo limetuumiza, na nafikiri ndio ulikuwa mwisho wetu wa kutengenezwa barabara. Kwa hiyo tunatumia nguvu za wananchi, lakini wananchi wanateseka kwa sababu tunajenga kwa kilomita 3.5. Kwa hiyo inakuwa ni usumbufu mkubwa, tunashindwa tufanye nini. Halmashauri wanasema hatukuwepo kwenye bajeti ya 22 23. Wakasema tutawekwa kwenye bajeti ya 23 24. Lakini mpaka sasa hapa tunapofikia ni mwisho wa mwezi wa 11, hatujaona chochote wala hatujaambiwa lolote kinachoendelea. Wito wangu kwa mkuu wa wilaya, ningemuomba kwanza afike kabisa, angefika kabisa kujionea, aone na mashamba yetu na watu wanavyojitahidi kufanya kazi kwa bidii.
Lakini hatuna barabara. Aone na wananchi wangu wanavyoteseka, na wengine wanasema na watesa. Kwa hiyo tuwaombe watufikie, na sio mkuu wa wilaya tu, hata mkurugenzi, mbunge waje watuone, waone kilio chetu.
Wasipochukua hatua yoyote mnalipi la kufanya?
Naam.
Wasipochukua hatua yoyote ya kuja au kutengeneza barabara, mnaazimia kufanya nini?
Tunaazimia kwenda kwa mkuu wa mkoa kuandamana, kwa sababu tunaandamana kwa amani, kwa sababu tunadai haki zetu. Tunalima na tunahimizwa tulime, lakini tupeleke wapi haya mazao? Sawa, tunapata pa kupeleka, lakini kwa gharama kubwa mno. Nusu ya hela inaishia kwenye usafirishaji, lakini nasi tunapata njaa, tunakosa chakula, lakini pia tunakosa kupeleka watoto sehemu stahiki. Na wamama wajawazito wanateseka kwa sababu tunao zahanati haina vipimo, haina maabara. Maabara ndio tunaanza kuijenga hapo, haina vipimo. Kwa hiyo mama mjamzito lazima akaanzie mbali ndio arudi kwenda kliniki hapa. Na huduma zetu kubwa ni kufuata Tengeru, Ngwaranga, na tunategemea hiyo hiyo barabara.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya hiyo Bi Emanuela Kaganda ameeleza kuwa yupo tayari kufika katika kijiji hicho cha Sura katika kata ya Songoro kwenda kuiona changamoto ya barabara hiyo na kuzungumza na wananchi hao ili kuona namna ya kuikarabati barabara hiyo.
Jana nilikuwa maeneo ya kata ya Songoro.
Songoro ndio.
Wananchi wana changamoto sana ya barabara ile ya Sura ambayo inatumika kwa ajili ya kupita, lakini kwa kiasi kikubwa kusafirisha zao la karoti kutokea kule mashambani kushusha hapo Tengeru.
Okay.
Wanalalamika barabara ile na changamoto ya ubovu, haijakarabatiwa kwa muda wa miaka 7. Na walikuwa wanaomba ufike ukaione ili labda utawaelekeza TARURA wachukue hatua kwa haraka, maana wao wamekuwa wakipaza sauti zao kwa TARURA na hawajatekeleza hilo.
Okay, sawa. Nipo safarini.
Naam.
Nitarudi nafikiri Jumatano au Alhamisi.
Ndio.
Na nikifika nitaenda nitawatembelea. Lakini hata kabla sijafika nitamwelekeza nani ya TARURA, manager TARURA aende akaangalie ili nikirudi awe ana picha kidogo ya nini kinaendelea hapa.
Sawa. Na utaratibu wa ukarabati wa barabara za hasa hiyo ambayo ni miaka 7 haijakarabatiwa huwa inatokana na nini?
Sina nani nayo, lazima niangalie hiyo barabara mara mwisho ilikarabatiwa lini, kwa sababu wao wamesema, lakini na mimi lazima nijiridhishe kwamba mara ya mwisho ilikarabatiwa lini, kwa sababu unajua tatizo, changamoto tulionalo kwa Arumeru, unajua barabara hata ukikarabati, kuna barabara tumezitengeneza mwezi wa 4, hizi mvua zilizokuja juzi kwa ajili ya nani ya jinsi eneo letu lilivyokaa kuwa kwenye mlima, hizi mvua zilizokuja juzi ukienda kuziangalia zile barabara utafikiri hazijakarabatiwa miaka 10. Kwa hiyo tuna changamoto kweli kweli ya barabara kwenye wilaya yetu ya Arumeru. Kwa hiyo naomba nisiseme kama haijakarabatiwa miaka 7 au la, mpaka nifike pia na mimi nijiridhishe, alafu nione kwa nini na mpango wa hizo barabara ni upi, kwa sababu kuna barabara nyingi ziko kwenye mpango wa kukarabatiwa.
Nikushukuru sana mheshimiwa kwa ushirikiano wako.
Nakushukuru sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.